Ni aje Dodoma? Kwa majina naitwa Amne Awal, tukutane tena katika Miyeyusho, ni hapa hapa Dodoma.
Popo.
Unaitwa nani?
Bana, mimi naitwa Ali.
Anashinda hata kujieleza.
Mimi naitwa Ali.
Ali. Bana, leo niko na Ali hapa katika kipindi cha Miyeyusho. Na kipindi Miyeyusho. Sasa Ali, nina swali moja nataka nikuulize hapa. Bana, wewe kama wewe ungekuwa ni mwanamke, ungetaka mwanamume wa design gani?
Mimi ni mtoto wa kiume, sawa? Na wewe ni mwanamke. Hapa tu ninavyokuangalia mimi hapa ishapagawa tayari. Sister hadi sijui hata tufanyaje hadi. Kwa sababu umeolewa.
Turudi pale pale. Mimi nimekupa mfano tu. Sijasema kama wewe ni mwanamke, hapana. Lakini ungekuwa ni mwanamke, ungetaka mwanaume wa design gani?
Hilo swali nikuulize dadangu. Hilo swali siwezi kulijibu.
Kwani
Mimi ni mtoto wa kiume, tayari nishakuwa ni mwanamume mimi. Hata yani sijui hata nikwambiaje. Sababu
bana, Ali kagoma kabisa kusema yeye angekuwa ni mwanamke angemtaka mwanaume wa design gani. Lakini pembeni yangu hapa niko na baba yangu hapa. Baba, shikamoo.
Marahaba, habari ya saizi?
Salama.
Mzima kabisa.
Baba, mimi na swali moja. Kuna silaha inaitwa MK14. Kuamini wewe, alafu inakupatia silaha mpya kabisa uimiliki, inaitwa microscope.
Inaitwa micro?
Scope.
Ehe.
Ndio sasa serikali imekuamini wewe, inakukabidhi hiyo silaha uimiliki.
Naam. Nitaimiliki. Nitaimiliki.
Ungeimiliki? Oh, kwa kama serikali ingekukubalia kukupatia hiyo silaha ya microscope, wewe ungemiliki?
Kwanza labda kidogo nikuombe, ulianza kuniambia kwamba kuna silaha inaitwa
Narudia. Kuna silaha inaitwa MK14.
14 au 47?
14.
Ehe.
Alafu serikali imekuamini wewe, inakupatia silaha mpya inaitwa microscope. Wewe uimiliki. Utaimiliki silaha hii?
Microscope si ni kitu kama sio silaha, microscope sio silaha.
Ni nini sasa kama sio silaha? Kati mimi nimekuambia microscope ni silaha.
Microscope sio silaha, ninaikumbuka kumbuka kwa namna fulani, sema tu nimesahau. Labda unisaidie. Kweli.
Mimi ndo nimekwambia. Sasa nikusaidia vipi wakati mimi nafahamu kama ndo serikali imekumilikisha wewe, kwa hiyo wewe ndo inabidi ufikiri sasa.
Sasa silaha kama hiyo mimi nitakubali kuimiliki kwa sababu gani? Kwa sababu
Serikali imekuamini?
ninaimiliki ili nifanye naye kazi gani?
Serikali ikikuamini sio kwamba inakupatia silaha kwa ajili ya kufanyia kitu fulani. Serikali ikikuamini kama wewe ni binadamu ambaye au ni raia mwema, imekuamini kukupatia hiyo silaha ya microscope uitunze au uifanyie kazi, ndio nakuuliza utaitumia?
Mbona kama ni kitu ambacho kinatumika kama vile mashine fulani za kupiga kama x-ray hivi
Bana, baba anasema hivi ni kama mfano fulani hivi wa mashine ya kupigia nini?
ya kuchukulia kitu kama x-ray nini.
Microscope hiyo.
Kuna vile mimi naifahamu, sema tu nimeisahau kidogo. Kuna jinsi ninavyoifahamu microscope sio silaha.
Okay.